Baada ya utangulizi huo, jana kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliendelea na kurejea baadhi ya sura ambazo tumezisoma au mwendelezo wa marejeo ya tafsiri za sura ambazo tumezisoma. Tukasimama katika suratu Ash-Shams, au tumerejea sura mbili, suratul Layl wal-layli idha yaghsha na suratu Ash-Shams. Tukasema kwamba sura hizi mbili, tukianza na suratul Layl, Suratul Layl imekuja kutubainishia mahangaiko yetu wanadamu katika amali zetu na mambo yetu katika huu ulimwengu, kwamba mambo yetu yatakuwa ni tofauti tofauti baina mtu na mwenzake. Inna sa'yakum la shatta, kila mmoja atakuwa na pirika zake, atakuwa na amali zake, atakuwa na nia yake, atakuwa na muono wake na kila kitu chake. Lakini asili kwamba miono hiyo au muono huo na amali hizo na nia hizo ziwe zinafuata muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa Allah akatuumba katika maumbile hayo, akatubainishia kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza wao watakuwa a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, wanatoa na wanafanya takwa, wanaogopa na wanasadikisha mila yao ya Uislamu kwa vitendo. Yaani Uislamu wao haubaki kuwa ni Uislamu wa jina tu, bali unakuwa Uislamu wa vitendo. Hawa malipo yao hapa hapa duniani, fasanuyasiruhu lilyusra, watawepesishwa kwa ajili ya wepesi. Kwa maana nyingine kwamba watafunguliwa milango ya baraka na kumiminiwa baraka na kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kujua wenyewe zinatokea wapi. Lakini kundi la pili lipo kinyume na kundi la kwanza. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna, wale ambao watakuwa wao wanazuia, hawatoi. Wastaghna, staghna yanakajihisi kwamba amejitosheleza, haogopi wala hahitaji. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha dini yake kwa vitendo. Huyu malipo yake fasanuyasiruhu lilusra, tutamwepesisha yeye kufikwa na mazito, kufikwa na magumu. Yeye atakuwa mwepesi zaidi kufikwa na magumu, mitihani. Fasanuyasiruhu lilyusra wama yughni anhu maluhu idha taradda, na ambapo pale hapo atakapofikia kufa akaingizwa katika makaburi au atakapofikiwa kulipwa huko akhera, mali yake hiyo aliyozuia haitomsaidia. Kisha sura ikamalizia kwa kutubainishia kwamba dunia na akhera ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muongozo ni kutoka kwake yeye tu, sio kwa mtu mwingine yoyote. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula, ni juu yetu sisi tu kuwaongoza. Kwa hiyo kitakachokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni amri basi itekelezwe, kama ni katazo liachwe. Hakuna kujustify tukasema hili kidogo ukipita kwa hivi itakuwa halali, ukipita kwa hivi itakuwa haramu. Wa inna lana lalakhirata walula, na kwa hakika ni yetu sisi pekee al-akhira walula, na maisha ya dunia haya tunayohangaikia haya ni yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahangaike mja atakapohangaika, ikiwa mwenyewe hakutia tik kwamba mambo yakunjuke, hayakunjuki. Na anaweza asihangaike kadri ya kuhangaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kati ya tiki ya kunjuke yakakunjuka. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Kisha tukapewa onyo, fa andhartukum naran taladda la yaslaha illa al ashqa, mpaka mwisho wa sura. Hizi harakati hizi na amali hizi tunazozifanya na kutofautiana kwetu, nani anayeziongoza? Anayeziongoza ni nafsi, ambayo jana tulisema nafsi inatengenezeka na vitu vitatu: mwili, hichi kiwiliwili, akili ya mwanadamu na hisia za matamanio, hisia na matamanio. Hivi vitu vitatu ndivyo vinavyoitwa nafsi, vyote kwa pamoja, yaani mwili plus akili plus hisia na matamanio, hivi vyote is equal to nafsi. Kwa hiyo ukisema nafsi yangu, maana yake unajumlisha vyote vitatu hivi, kwa akili yako, kwa mwili wako na kwa matakwa yako. Hivi ndivyo vinavyoongoza vitendo vya wanadamu. Mtu anafanya jema au ovu, zuri, baya, anatoa, anazuia kwa nafsi yake.
Hii ndio inaongoza inna sa'yakum la shatta. Hii sa'i inaongozwa na nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba hii nafsi kaiumba, ameikamilisha, wa nafsin wama sawaha, katika suratu Shams. Na ninaapa kwa nafsi na kwa kile kutengenea kwake, kukamilika kwake. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi hiyo ikaongozwa kwa kuonyeshwa ubaya wake, yanayowadhuru au yanayoidhuru nafsi, wa taqwaha, na yale mema ambayo yanaifaa nafsi yamewekwa wazi kupitia miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume yake na vitabu vyake. Halali imebainishwa, haramu imebainishwa, madhara yamebainishwa, faida zimebainishwa, yanayofaa yamebainishwa, yaliyokuwa hafai yanabainishwa. Kutenda au kutoyatenda ni nafsi mwenyewe ikaamua. Kama nafsi hiyo ikawa ni nafsun mutmainna au nafsul amaratun bisu au nafsul lawama, hapo ni mwenyewe mwanadamu anachagua. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yule ambaye ataitakasa nafsi yake, akaitunza, akaihifadhi, akaiondosha katika mambo ambayo yanaitoa thamani, huyo amefaulu, alfalah. Na yule ambaye dassa, dassa katika lugha ya Kiarabu ni kukanyaga kitu. Mguu unapokanyaga zulia unasema dassa, au kukanyaga tope, chochote, dassa shay'an, amekikanyaga kwa kukusudia. Huyu kad khaba. Khaba kwa maana kwamba amekhasirika, amepotea, hakupata lengo lake. Mandassaha, yule ambaye atakuwa nafsi yake hii anaikanyaga, kuikanyaga kwa kuingiza katika mambo ambayo inaidhuru au yanayadhuru nafsi, huyu amepotea. Kad khaba man dassaha. Kisha akatupa mfano wa Thamud ambao wamepewa neema zote na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakapewa na miongozo kupitia Saleh na kitabu, wakaweka challenge, challenge zao zote zikamalizwa, lakini juu ya yote hayo wakakataa muongozo ambao inna alaina lalhuda, wamekataa. Nini kimewakuta? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewadamirisha wote, wala hakujali kuwadamirisha kwao. Haya mambo tunayoyafanya na sai yetu katika Suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad, Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kutukumbusha wanadamu na kutubainishia uhakika wetu na kutufungua macho tuone, ili ghafla ya dunia isituchukue tukasahau lengo kubwa la sisi kuumbwa hapa, kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ikawa tumekuja hapa yakatuchukua maisha ya dunia, tukaona tumepata, tukawa hatutaki kuamrishwa wala kukatazwa. Suratul Balad, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Aya zote tatu hizo ni viapo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu la viapo hivyo, laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika tumemuumba mwanadamu ndani ya mihangaiko. Al-kabad ni mihangaiko, ndani yake kuna tabu na shida. Hili ni jawabu la viapo hivyo, tangu alipoanza kuumbwa mpaka atakufa. Tangu yeye ni janin katika tumbo la mama yake, anabiruka biruka, akienda juu chini, kulia kushoto, mambo yake yote katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anazaliwa, anatunzwa na wazee wake, hajiwezi kwa chochote. Utoto wetu tunakwenda mbio, tunarudi, tunafanya utu uzima, ujana, tunakwenda na shughuli zetu, kazi, watoto, familia, kuumwa, yote hii ni kabad ambayo ndani yake humu kunapatikana sa'i ile tuliyosoma, inna sa'yakum la shatta. Katika mihangaiko yetu hii ndio tumewekewa hiyo maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa tunahangaika ni aina ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Tunaishi katika mahangaiko na tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Lakini katika mihangaiko hiyo ambayo mwanadamu atakuwa anahangaika, tutakuwa kuna tofauti tofauti, daraja tofauti tofauti. Wapo watakaohangaika wakafanikiwa, wapo wanaohangaika wanahangaikia dunia yao, wapo wanahangaika wanahangaikia akhira yao, wapo wanaohangaika wanahangaikia tumbo lao. Sa'i, inna sa'yakum la shatta.
Katika kuhangaika huko na tabu hizi na mihangaiko hiyo, tunatofautiana mielekeo, tunatofautiana nia, tunatofautiana vitendo. Wapo atakaohangaika kwa ajili tu ya dunia yake, kwa hiyo atafanya chochote dunia yake itengenee. Ataiba, atadhulumu, atakula riba, muhimu dunia yake itengenee. Na yupo ambaye anahangaika kuitengeneza akhira yake, ataacha, anahitaji mali, anaihitaji, lakini kaiwacha kwa sababu sio halali yake. Kwa hiyo ili apate halali yake anaendelea ku struggle, anaendelea kufanya kazi, kujituma. Ilimjia ikapita katika mikono yake mali, lakini haikuwa halali yake, akaiwacha. Kwa hiyo naye pia yuko fi kabad, katika kuhangaika. Lakini huyu hakuingia katika mali za watu kwa sababu kuna muongozo na muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kilichokuwa sio chako cha halali usikichukue. Mwingine yeye yule wa kwanza anahangaikia dunia, yeye hachagui, habagui, muhimu dunia yake itengenee. Kwa hiyo sote tuko katika haya mahangaiko ya kwenda na kurudi na kutafuta, lakini kwenye mihangaiko yetu tunatofautiana. Wapo wanaoelekea mielekeo ambayo sio aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa katika ile kundi ambao wao wanakumba kumba tu chochote, wanadhulumu, wanaiba, wanafanya. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani mwanadamu huyu kwamba hatowezwa na chochote au hatowezwa na yeyote. Ahadun ni chochote au yoyote, sawa na chenye akili au kisichokuwa na akili. Kahangaika, kadhulumu, kaiba, kafanya aliyofanya, hivi anadhani kwamba hatowezwa na chochote. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Aisha atakavyoishi, kuna siku atakufa, akifa kashawezwa. Adhulumu atakavyodhulumu, kuna siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtia mtihani mdogo tu wa maradhi, mali yote aliyodhulumu ile akataka aitoe kwa ajili ya kupata afya aliyoichukua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani kwenye mihangaiko yake ya mwanadamu huyo hatowezwa na chochote au hatowezwa na yeyote, kwa sababu kafikia daraja akajiona yeye mustaghni, istaghna, hahitaji kitu, haogopi kitu, haogopi mtu, hata Mungu hamuogopi. Hivyo anadhani, anajidanganya kwamba hatowezwa na chochote na yeyote. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua tu kitu kidogo, basi anaanguka kutoka juu mpaka chini. Kama alikuwa bilionea, ni dakika chache tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamrisha, akiamua, anashuka. Kama alikuwa ni mbabe, anatumia nguvu zake, ni sekunde tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kumpa mtihani wa kumweka kitako, akapoza, kapoza, nguvu zake na ubabe wake unaondoka. Sasa ni swala hivi, ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, mwanadamu huyu ambaye anadhania hizo dhana ambazo anaishi katika khayali, sio hakika, anadhani kwamba kupata kwake tayari kumemtosheleza, hahitaji kitu, hamuhitaji mtu, anafanya anachokitaka. Anadhania hivyo, ni dhana ambazo dhana potofu. Yakulu ahlaktu malan lubada, anasema huyu mwanadamu ambaye kadhania hivyo, ahlaktu malan lubada, nimeteketeza mali lubadan, kwa wingi bila ya faida. Lubadan, kwa wingi bila ya faida. Vipi kwa wingi bila ya faida? Imetumika neno ahlaktu. Ahlaktu nimeteketeza, sio anfaqtu nimetoa, au a'taitu. Ahlaktu nimeteketeza. Ukiteketeza, ukisema nimeteketeza, manake ndani yake kuna hasara. Katoa mali, katumia mali, lakini lubadan, kwa wingi pasipokuwa na faida. Labda alikuwa akitoa sadaka, lakini ndani yake kulikuwa kuna ria, hatoi lillahi taala, ambayo kule tumeambiwa katika suratu Al-Lail, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la. Ahlaktu malan lubada, nimeteketeza mali kwa wingi bila faida. Nimetoa rushwa, nimetoa mali watu wakadhulumiwa, Na kusema mali si lazima iwe mali kule kule tunavyosema, sio lazima iwe mali mapesa, la, inawezekana ujana. Ujana pia ni mali, lakini kauteketeza ujana wake kwenye mambo ambayo hayatomfaa. Ujana wake wote kautumia kwenye mambo ambayo hayamfai kitu akhira. Ahlaktu malan lubada, ujana wake ushampita, haurudi tena. Kauteketeza katika mambo ambayo hayana faida. Huyu anaulizwa sasa, ayahsabu an lam yarahu an lam yarahu ahad, hivi anadhani huyu mwanadamu huyu mwenye sifa hizi katika ile an lam yarahu ahad, ya kwamba hakuonekanwa na yeyote. Yani mambo yake yote alikuwa akiyafanya, sa'i yake na mahangaiko yake, akadhulumu, akaiba, akala, akapiga. Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani kwamba hakuonekanwa na yeyote. Wa kwanza kabisa aliyemuona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hafichikani na kitu chochote. Ikiwa anaona unayoyanuia ndani ya moyo, unayojua wewe peke yako, asiyejua mtu mwingine. Sasa sikuone wewe bodi la juu, kilichokuwa ndani kinajulikana, vipi bodi la nje lisionekana? Ayahsabu an lam yarahu ahad, katika kufanya kwake kote huko anadhani kwamba hakuonekanwa na mtu. Maswala haya mawili, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad na ayahsabu an lam yarahu ahad, wafasiri wanasema haya ni maswala, lakini kiuhalisia sio lengo la swali kwamba lijibiwe naam anaonekana au naam la haonekani, bali ni habari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni tanbih kwamba swala la kwanza kile ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad ni habari kwamba ajue mwanadamu kwamba pirika zake zote anazofanya kuna nguvu juu yake itakayomdhibiti. Swala lile ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad ni question mark, lakini lengo lake ni ikhbar, kutoa habari kwamba mwanadamu pirika zake zote zilizofika ajue ya kwamba kuna nguvu juu yake inammiliki. Na swala la pili, ayahsabu an lam yarahu ahad, hivyo hivyo ni habari kwamba mwanadamu mihangaiko yake yote ajue kwamba anaonekanwa. Nafikiri imefahamika, ajue kwamba anaonekanwa. Sasa alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Swala jingine anaulizwa mwanadamu, alam naj'al lahu ainain, huyu mwanadamu je, hatukumjalia macho mawili? Wa lisanan wa shafatain, na ulimi na midomo miwili, hizi lips na midomo miwili. Wa hadainahu najdain, na tukamuongoza tukambainishia njia mbili. Najdun ni njia ambayo utakwenda ina urefu ndani yake, unaongoza njia, najd refu. Vitu vitatu kaambiwa mwanadamu: ainain, macho mawili, walisanan, na ulimi, wa shafatain, wa hadainahu najdain, vinne. Tukamuongoza njia mbili. Kaanza kuulizwa macho mawili, macho ndiyo yanaoona. Ukishakuona jicho linapeleka risala kunapohusika katika moyo, unaangalia kinapeleka katika moyo. Kizuri kimekuvutia, kibaya kimekuchukiza, ndo nafsi inafanya kazi yake hapo. Ile nafsi ile wamasawaha imepitia kwenye jicho, jicho likapeleka moyo na hisia zake labda zimevutiwa au zimechukizwa, kuna uzito, itatoa maamuzi baadaye tena kurejesha kwa mwili. Jicho linaangalia, utauona utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yako mawili, na utaujua udhaifu wako mwanadamu kwa macho yako mawili. Utaziona rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yako mawili, na utaona ukali wake wa adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa macho mawili. Alafu macho hayo yana kazi ya kupeleka katika moyo. Moyo sasa uchakachue katika akili, useme kwamba hili hapa kweli mimi mwanadamu dhaifu, Kwa hili nililoliona, Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake zimeenea. Allah subhanahu wa ta'ala mkarimu. Baada ya kupitisha katika akili, kushuhudia ajali sasa hivi hapo mtu anakanyagwa na gari alafu ananyanyuka mzima, hakuvunjika, hakufanya ufa, hakufanya hata ganzi. Kwa nguvu zake? Si kwa nguvu zake, si kwa nguvu zake. Lile ni tukio ambalo jicho likishakuona linatakiwa lipeleke risala, lifanye tathmini kwamba hapa Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha nguvu zake, hapa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimepita. Alafu mwenyewe atanabahi kwamba yule kakanyagwa na gari na katoka mzima, mwingine kaguswa, kajikwaa tu na kijiwe kaondoka, kaaga dunia, kajikwaa tu na kijiwe, kajikwaa, kaanguka, kafikia kichwa, kaondoka. Yote anayofanya nani hayo? Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yashuhudie. Alam naj'al lahu aynayn, kama tumepewa macho mawili basi tuyatumie kuangalia utukufu wa Allah na udhaifu wetu. Walisanan wa shafatain, kisha tukamjalia ulimi huu na midomo miwili, ambayo hii ulimi na midomo miwili inatakiwa ikiri udhaifu wake mwanadamu na ikiri utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumsabih, kuutumia kusuluhisha, sio kuutumia kufitinisha, kuutumia kutengeneza, kuutumia kuelimisha, kuutumia kuongoza. Walisanan wa shafatain. Kisha hivi vitu hivi vimeongozwa kwa kupewa njia mbili, wahadainahu najdain, na tukamuongoza njia mbili, njia ya kheri na njia ya shari. Tumia macho yako na ulimi wako na mdomo wako kwenda kwenye njia ya kheri. Unaweza hivyo hivyo ukatumia macho yako na ulimi wako na midomo yako kupita njia ya shari. Hii ya mwisho ndo muhimu, wahadainahu najdain, na tukamuongoza njia mbili. Katika kuchagua moja ya njia hizo, lazima mwanadamu arudi katika nafsi yake kwanza, achague atapita wapi, kulia au kushoto, njia ya kheri au njia ya shari. Haya maswali hivyo hivyo wafasiri wanasema nayo hayana pia, sio masuala ya uhakika, kwamba sio malengo yake kuulizwa swali kwamba linatakiwa jawabu, naam kajaliwa macho mawili, naam kajaliwa midomo miwili, kwa sababu ya mambo yako wazi bila hata, yani mwanadamu hawezi kukataa akasema sijajaliwa macho mawili wakati anayo, bali ni amri kwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ayatumie mwanadamu macho yake mawili na mdomo wake na njia hizo alizoongozwa kuchagua moja kati ya hizo njia, imma kulia au kushoto. Alam naj'al lahu ainain, kwa maana kwamba tumemjalia macho mawili na ayatumie macho hayo. Walisanan wa shafatain, tumemjalia ulimi na midomo miwili atumie. Wahadainahu najdain, vipi atumie? Tumemuongoza njia mbili, kwenye kheri na shari. Mwanadamu mwenyewe hapo ni choice yake, wapi anachagua, apite kwenye kheri au kwenye shari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatudokeza kidogo kwenye sura hii kwamba wengi wa wanadamu haya mambo yanawaghururi. Falaqtahama al-aqaba, falaqtahama al-aqaba. Kwenye kuitafsiri hii aya wafasiri wametafsiri tafsiri mbili. Aqaba ni kizingiti, aqabatun ni kizingiti. Iqtahama ni kuchupia kitu, kachupa, unachupa ima kutoka chini kwenda juu au kutoka juu kwenda chini, kurukia. Iqtahama. Falaqtahama al-aqaba. Tafsiri ya kwanza wanasema basi mwanadamu huyu la nafia, hakukikiuka kizingiti, hakukichupa kizingiti. Kizingiti kipi? Kizingiti hicho cha hii mihangaiko ya dunia kwenye kutafuta njia ya kheri na njia ya shari.
Kaekewa vizingiti vingi ambavyo vinahusiana na haya maisha ya dunia, mataul ghurur. Dunia ikamvuta akaingia. Wengine wakasema falaktahama alaqaba ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na akiuke, kwa maana falyaktahim, basi na avichupe na akichupe kizingiti. Tafsiri mbili hizo. Tafsiri ya kwanza falaktahama alaqaba, hakukichupa kizingiti, hakukikiuka. Kwa maana vile vizingiti vilivyowekwa vile vya maisha ya dunia kashindwa kuvikiuka, badala ya kwenda kwenye njia ya kheri akaingia kwenye njia ya shari. Macho yake kapewa maelekezo kwamba atakapoona baya afumbe, kaliona baya akayafumbua. Mdomo wake kaambiwa aseme ya haki, lakini maisha haya yanamepirika, ikamchukua aseme batil, akatoa shahada za uongo, akafitinisha na mengine. Falaktahama alaqaba, kashindwa kukiuka kizingiti ambacho ndio tumewekewa mitihani. Ya pili ile falaktahama alaqaba, kwa maana basi na akiuke, avichupe, akichupe kizingiti. Ikiwa tafsiri ya pili falaktahama alaqaba, kwamba na akiuke kizingiti, wama adraka mal aqaba, na kitu gani kitakujuza hicho kizingiti? Fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Kizingiti chenyewe ni hicho, akikiuke kizingiti. Kizingiti gani? Fakku raqaba. Fakkun ni kuinasua, kunasua. Raqaba ni shingo. Fakku raqaba tafsiri ya kilugha kwamba ainasue shingo. Kunasua shingo manake kumtanzia mtu matatizo yake. Fakku raqaba, aingie katika kutatua matatizo ya watu. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, au alishe, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, katika siku ambazo kuna njaa, dhi masghaba, masiku ya njaa, masiku ya shida, amlishe nani? Yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Yatima aliyekuwa ana ukaribu naye, au maskini aliyekuwa hohe hahe anasema, au miskina dha matraba, hapo atakuwa amekikiuka kizingiti. Ikiwa falaktahama alaqaba, hakukikiuka kizingiti, tafsiri ya kwanza. Wama adraka mal aqaba, itakuwa tafsiri ile kwamba vizingiti viko vingi kiasi ambacho anashindwa kuvibagua mwanadamu kizingiti gani ambacho kashindwa kukikiuka. Miongoni mwao fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba. Haya matatu haya, ukirudi nyuma katika zile sura tulizozisoma, tulisema mwanadamu ana pande ya maisha yake yeye na Mola wake na maisha yake yeye na waja wenzake. Haya yanafungamana na waja wenzake, ambayo hapo hapo nayo yanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyeamrisha. Sio fahamika? Kwa hiyo kuna viwili kwa wakati mmoja. Hii fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, hii ni upande wake yeye mwanadamu na waja wenzake. Kwa nini imetajwa hapa? Kwa sababu tumeambiwa laqad khalaqna al-insana fi kabad. Wakati mwingine mwanadamu zinamjia hisia, anafanya kazi, juhudi anapitisha, anafanikiwa labda, na mwingine anamshuhudia, anamuona hapitishi juhudi, haonyeshi juhudi, labda juhudi yake ndogo. Kwa hiyo anapojiwa yule mtu ambaye katoa juhudi kubwa, anaona anahisi kapata tabu kubwa katika maisha, alafu anakuja mwingine anaomba msaada kwake yeye, bwana, nimekwama kidogo, nisaidie hichi. Wakati mwingine namjia mwanadamu ile hisia, huyu mimi nimehangaika kote, alafu anakuja yeye simple tu ananiambia nipe 10,000, Anayejua 10,000 sasa hivi kuipata zinaweza zikamjia hisia kama hizo wakati mwingine mwanadamu. Kwa hiyo hii ni akaba, kizingiti, mtihani anapewa mwanadamu. Kazunguka, alafu anakuja mtu anakuja hapo na je, ataweza kuimiliki nafsi yake, hisia zake hizi akazirudisha chini, akakumbuka kule kwamba fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Atakumbuka akarudi kule, akikumbuka akaweza kudhibiti nafsi yake, iktahama alaqaba, amekikiuka kiunzi. Ikiwa hakurudi kule, laktahama alaqaba, hakukiuka kizingiti. Kwa hiyo ametajwa haya fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, ni mambo ambayo yanafungamana na mwanadamu pamoja na mwanadamu mwenzake, kabla ya kufika mambo ambayo yanafungamana baina mwanadamu na Mola wake. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Baada ya hapo, thumma kana min alladhina amanu watawasaw bilhaqi watawasaw bilmarhama, kisha akawa katika wale ambao wameamini wakawa wanahusiana kusubiri na wanahusiana kuhurumiana, marhama. Kule wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqi watawasaw bis sabr. Huyu thumma kana min alladhina amanu, kule kule anarejeshwa, watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama, kisha akaingia katika wale walioamini. Kisema walioamini maana yake wameamini kwa nyoyo zao na wanathibitisha kwa vitendo vyao. Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri, wakahusiana kusubiri kwa subra zile zile aina tatu, as-sabr ala al-bala, as-sabr ala at-ta'a, was-sabr ala al-ma'siyah. Watawasaw bil marhama, na wakawa wanahusiana kuoneana huruma. Huyu yeye atakuwa pirika zake zote, huyu kaweza kukiuka mtihani, kizingiti. Ulaika ashabul maimana, hawa watakaoyafanya hayo watakuwa watu wa mkono wa kulia, almaimana, ambao hao mafikio yao ni pepo. Walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama, na wale ambao wamekufuru wakaziacha aya zetu, hum ashabul mash'ama, hao watakuwa ni watu wa kukata tamaa. Mash'ama, alaihim narun mu'sada. Ashum ni kuwa tofauti na tafaul. Tafaul ni kutarajia kheri, tashaum ni kutarajia magumu, mabaya. Tafaul ni kutarajia kheri, mazuri, tashaum ni kutarajia mabaya, kutegemea mabaya. Sasa hawa ni ashabul mash'ama. Mash'ama kwamba hawatarajii mazuri, watakuwa katika mrengo wa kushoto. Alaihim narun musada, kisha hawa watagubikwa na moto juu yao, yani moto huo utakuwa musada. Musada yani umewavaa, hawana pa kupenya, umewagubika. Ule moto ule ni kama kitu kimefunikwa, wewe mtu alafu anafunikwa na moto. Narun musada, kwenye mahangaiko hayo ambayo mwanadamu atakuwa anayafanya, anaongozwa na nafsi yake. Kwa hiyo kaongozwa njia mbili, atumie sasa nafsi yake ile akili, aipe cheo chake, thamani yake iliyopewa, ili iongoze haya matamanio, iongoze na mwili. Atachagua njia moja ambayo njia ya kheri aliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ameweza kukikiuka kizingiti, atakuwa amefaulu mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwenye pirika zetu hizo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe na atuongoze katika kuifuata haki, sababu wakati mwingine mwanadamu yeyote atakayekuwa awe atakavyokuwa, afikie atakavyofikia, zitamjia hisia za nafsi, Zitamtekenya japo kidogo, kwamba kwa nini umefanya hichi, kumfadhili kote kule hana shukrani, bado unampa na mengine. Endapo atazitii hisia zake, anaweza akatoka katika njia. Kitoka katika njia atakuwa kiunzi kimemvaa, hajaweza kukiuka. Kwa kwenye pirika zetu hizo tukae na nafsi zetu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze kwenye kheri basi, na ya shari atuweke nayo mbali. Baada hapo tukaingia katika Suratul Fajr, sura ambayo nayo pia imeanza kwa viapo, ikaja kutuweka sawa baadhi ya nadharia ambazo mwanadamu tunazifikiria au tumeziweka katika akili zetu, nadharia ambazo zinahusiana na haya haya maisha yetu ya dunia. Sura nayo ikaanza na viapo hivyo hivyo, walfajr wa layalin ashr washafi'i walwatr wallayli idha yasr. Na hapa kwa alfajiri, na hapa kwa masiku 10, washafi'i walwatr, na hapa kwa viwili viwili na kimoja kimoja, wallayli idha yasr, na hapa kwa usiku unapoingia na kutoka. Viapo hivi wapo wafasira waliosema kwamba vinafupisha hii mihangaiko yote ya wanadamu kuanzia alfajiri mpaka usiku anaporudi. Walfajr ndo tunapoanza mihangaiko yetu mpaka kufikia wallail, usiku tunaporudi tukapumzika. Katikati hapa walayalin ashrin washaf'i walwatr. Kama mnakumbuka tulizitaja tafsiri nyingi layalin ashr, wengine wakasema masiku 10 ya Dhulhijja, wengine wakasema sijui 10 la mwisho la Ramadhani, wengine tofauti tofauti. Lakini walayalin ashri washaf'i walwatr, hapa wafasiri wametoa maelezo mengine. Wallayl walayalin ashri washaf'i walwatr, layalin ashr ni haya mahangaiko ambayo tunahangaika nayo kwenye kutafuta riziki. Washaf'i walwatr wametafsiri kwamba kwa vingi vingi na vichache vichache. Simefahamika? Tunapotoka alfajiri walfajr, tunakwenda kwa mahangaiko yetu walayalin ashr. Kwenye mihangaiko yetu washafi'i walwatr kuna vingi vingi na kuna vichache vichache, na hayo yako wazi. Unaweza ukahangaika ukapata kidogo, na unaweza ukahangaika ukapata kingi. Ash-shafi' wingi wingi, alwatr vichache vichache. Wal-laili idha yasr, na usiku unapoingia mwanadamu ukarudi ukapumzika. Kwa hiyo viapo hivi vimefupisha, wafasiri wanasema hii mihangaiko yetu tunapoanza kunapokucha mpaka tunarudi. Sisi tumeumbwa fi kabad, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kwenye mihangaiko yetu hii tangu alfajiri mpaka usiku tunaporudi, tunapata vingi vingi, tunapata vichache vichache, kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alivyotuandikia riziki zake na kutugaia kwa uadilifu wake na kwa hikma zake na kwa rehema zake. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, ni swala hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, lakini wafasiri pia wanasema sio swala ambalo linataka jawabu kwamba naam au la, bali katika viapo hivyo fi dhalika qasam, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hivi viapo hivi tulivyoviapia vya mwanzo ni viapo kwa wale ambao wenye akili. Hijr ni akili, tena akili yenyewe ya uchambuzi na kutambua mambo. Hijr. Viapo hivi walfajr wa layali al-ashr, atakayeviangalia kwa undani ndo wakafupisha kwamba hivi viapo vilivyokusudiwa hapa ni haya mahangaiko ya mwanadamu tangu mwanzo alfajiri mpaka anarudi usiku kulala. Lakini kiapo hichi lidhi hijr, kwa wale ambao wenye akili. Kabla ya kutoa jawabu la kiapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala katutangulizia tanbih, kutuchangamsha akili zetu kidogo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Kabla halijatajwa jawabu la viapo, siku zote kija kiapo linakuja jawabu lake. Katutangulizia picha, baadhi ya picha kututanabahisha tuangalie. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hivi hukuona vipi Allah subhanahu, vipi Mola wako Amewafanya watu wa Ad. Hawa watu hawakuwa watu wa kawaida. Irama dhati al-imad ni umma ambao umeitwa, umetokana na Iram babu yao. Tena umma huu dhati al-imad, wanasemekana watu wa vitabu vya tarehe na historia, maumbile yao, umbile kama hili umbile tulioumbwa sisi, wanafika dhiraa 400 kwenda juu. Dhiraa 400 unapima 400 kwenda juu, miili yao tu hiyo. Sasa wewe tasawar majumba yao yatakuwa vipi, makazi yao, shughuli zao, ala zao wanazotumia zitakuwa vipi? Irama dhati al-imad. Imad ni maguzo, amud ni nguzo, kama hii inaitwa amud, nguzo hii amud moja, imad nyingi. Sasa hawa dhati al-imad, majumba yao inasemekana ilikuwa yanajengwa nguzo refu, alafu juu ndo wanatandaza nyumba zao. Kwa ukiangalia ni kama mti fulani hivi umekaa, alafu juu ndo inatengenezwa nyumba kulingana na maumbile yao walioumbwa. Kisha hawa watu lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawakuwahi kuumbwa mfano wake tena mpaka leo, ni hao tu. Lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawa Irama dhat al-imad hawa lam yukhlaq mithluha fil bilad, haukuumbwa mfano wao katika miji, katika huu ulimwengu hawapo tena watu hao wa dhiraa 400 kwenda juu. Sasa ivute hiyo picha alafu jilinganishe wewe, mfano wangelikuwepo leo hao watu wanaishi, alafu ukaambiwa usimame pale upige nao picha utaonekana vipi? Labda kama sisi naona sisimizi labda mtu mwanadamu sijui dhiraa ngapi, labda dhiraa 2 sisi, dhiraa 2.5, dhiraa 3, huyo dhiraa 400 kwenda juu. Ivute picha hiyo. Wa Fir'auna wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, na Thamud, qaum Thamud ambao hawa walikuwa wakichonga, jabu sakhra bilwad, wameyakata mawe, sakhr ni jiwe, bilwad kwenye mabonde huko. Hawa Thamud walikuwa wakichonga majabali kutengeneza nyumba. Kanu yanhituna min aljibali buyutan, yale majabali yale ambayo wewe leo ukitaka kulivunja wale ukatafute crusher, sijui ukatafute nini, miezi ndio lavunjika. Wao wanachonga ile inakuwa nyumba, jiko, ukumbi, madirisha, milango, nyumba kamili. Alafu mji wao huo wamewekewa mabustani, wamewekewa kila kitu. Thamuda wa Thamuda alladhina jabu sakhra bilwad, wanaishi katika mabonde na milima, lakini katika sifa hizo kwamba wao majabali ndio wanafanya nyumba, hawavunji kujenga, lile jabali lile ndio linachongwa lile na kuwa nyumba kamili kama hizi nyumba tunazoishi sisi. Kwa hiyo ukitaka ukumbi futi ngapi sijui, unauchonga ule, unakatwa ukumbi jabali lile. Wana nguvu hizo. Wa Firauna dhil autad, na Firaun mwenye autad. Autad ni jamu ya watad. Watad ni ile ni gongo, mwega, mwega ambao ukijenga hema lile linawekwa katikati, au ukiwekea mgomba ule unazuia, watad inaitwa. Autad vigingi vingi, miega. Mwega wake ni upi Firaun? Mafasira wanasema yule alikuwa na miega miwili, ana mwega wa siasa, ana mwega wa uchumi. Kwenye uchumi kamweka, kwenye siasa kamweka Haman, ndio mtaalamu wa siasa, mambo ya utawala, na kwenye uchumi kamweka Karun. Kwa hiyo ilikuwa ni miega miwili ndio dola yoyote itakayo nguvu, nguvu hizo mbili, nguvu ya kisiasa ambayo kuna jeshi na usalama na nini, na nguvu ya kiuchumi kama wanavyoangaliwa Marekani leo mfano. Sasa Firaun dhil autad alikuwa na njia, alikuwa ana nguvu hizo. Alladhina taghaw fil bilad, wote hawa Thamud, Ad na Firaun, taghaw fil bilad, wamechupa mipaka katika miji. Wamechupa vipi? Fa aktharu fiha alfasad, Na wakakithirisha ndani ya miji hiyo ufisadi, dhulma, uonevu, uadilifu haupo, maasi na yoyote, kila aina ya ufisadi. Fa aktharu fiha alfasad. Nini kiliwakuta? Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, akawamiminia, akawaangushia juu yao Mola wako saut. Saut ni bakora nyembamba, mfano wa waya. Saut mjeledi unasema. Akawaangushia na kuwapiga bakora ya adhabu ya kuonjwa tu, ile kuwekwa sawa tu, pigwa moja tu hivi unakaa sawa. Wote hawa wamepigwa mjeledi huo mmoja, sauta adhab, walioharikishwa kwa upepo, walio kwa ukelele, kwa maji, Firaun na watu wake. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, juu ya nguvu zote hizo walizokuwa nazo ambazo tumeziona hapo, za kimwili, za kisiasa, za kimali, za kiuchumi, sijui za kijeshi, walishindwa kuzuia saut. Saut ni kibakora kidogo tu, hajaambiwa wamepigwa nini, saut adhab, kibakora kidogo cha adhabu. Yani kuhirikishwa kote ni kibakora kidogo. Sasa vuta picha ya maumbile hao wote na nguvu zao walizokuwa nazo, alafu tukompea na sisi maumbile yetu na nguvu zetu tulizokuwa nazo. Tunaweza hiyo sauti ikiletwa tunaweza kuihimili? Hicho kibakora kilichopigwa Firaun na Thamud na Ad, waliokuwa na nguvu zote zilizotajwa hizo, athari yao haikuonekana, athari yao haikuonekana. Sasa sisi na kujidai kwetu na kujiona kwetu, akiamua mwenyewe kutushushia hiyo sauti kiduchu, ile kibakora kiduchu kile cha kuweka sawa tu, tutaweza kuhimili? Bila shaka hatuwezi. Sasa baada ya hayo ndo katutajia jawabu la viapo. Sasa inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako yupo mirsad. Rasd ni kule kuangalia kitu kwa ukaribu zaidi. Yarsudu, yani umekaa una hupepesi jicho, unavizia, unaangalia, unamchunga. Rasd. Mirsad ni kukaa kwamba wakati wote upo katika darubini, huna unapokwenda ukawa. Kwa hiyo inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yupo katika kukuchunga, yupo katika kukuangalia, yupo katika kukusoma na kukuandikia yoyote, kwa maana kwamba huna sehemu ambayo labda unaenda ukajificha ukaonekana, au jambo ambalo umelifanya labda Allah subhanahu wa ta'ala kalisahau, limempita. Inna rabbaka labil mirsad, wakati wote, sehemu yoyote, muda wowote, kwa aina yoyote, kama lipo ndani ya moyo linaonekana, linapigwa microscope. Kama lipo umelidhihirisha, umelifanya peke yako kwenye giza, kwenye nini, limeonekana na wanadamu anaweza sikuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, viwili hivyo, la inna na lam, vitu viwili vinatilia mkazo. Kwa hakika bila shaka yoyote Mola wako yupo katika kukuangalia na kukutunza na kukuchunguza na kukufuatilia, sio tu kwa shari, kwa yote, kila unalolifanya. Sio kwamba anakuangalia ataiba haibi, hiyo inajulikana wakati wote, kwa hali yoyote. Rehma zake zinakuona na ghadhabu zake zinakuona, nia yako anaijua. Kwa hiyo madhali mwanadamu atakuwa anaishi katika ulimwengu, hawezi kutoka katika duara la uchungaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine akafikwa na matatizo, matatizo yako Allah anayajua kabla hata hajakuumba wewe. Rudi kwake umuombe. Ana kataka kufanya njia za hila hila hivi, kaweza kumdanganya mtu, kamtapeli, Mtu mwanadamu mwenzake kamweza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi. Inna rabbaka labil mirsad. Hiyo ndio habari kwamba tukiunganisha na picha za nyuma kule, mihangaiko yote hiyo, fi kabad sayakum la shatta, innal insana rabbihi lakanud, innal insana lafi khusr, yote hayo inna rabbaka labil mirsad. Ni sawa sana kuweka satellite ile inamulika wakati wote, unaonekana unalolifanya dogo na kubwa, linalokusibu, unalolinuia, sio kwa maovu tu, mpaka kwa kheri zote unazozifanya haipotei, anaiona Mola wako, hata ikiwa ndogo kaiona, hata shari ikiwa ndogo anaiona. Chochote wanachokifanya muhimu, mwanadamu hana pa kukimbilia, la bil mirsad, kokote atakapokwenda, kwa wakati wowote, sehemu yoyote, namna yoyote, la bil mirsad. Kwa hiyo ni habari kubwa hiyo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuambiwa kule mihangaiko yetu, alfajr wal ashr wash-shafi' wal watr wal layli idha yasr. Baada ya sura za nyuma hizo zilizopita, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, innal insana li rabbihi lakanud, laqad khalaqna al insana fi kabad, laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yote hayo la bil mirsad, ipo satellite ya Allah subhanahu wa ta'ala inaandika. Kifika huko anaonyeshwa hesabu yake yote ile, wala hamna format wala hamna nini flash, sijui ukasema uta flash labda kwa toba, lakini afanya alafu aseme hili sikufanya au hili lilikuwa sio mie huyu. Inna rabbaka labil mirsad. Sasa fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, tutamwambia katuingiza sasa katika jambo ambalo linatushughulisha sana katika hii mambo ya kwenda kutafuta maisha ya dunia. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, basi ama mwanadamu pale ambapo atapewa mtihani, ibtalahu rabbuhu, atapewa mtihani na Mola wake, fa akramahu wa na'amahu, akamkirimu na akammiminia, akamfanya aishi katika neema, na'amahu, fayaqulu rabbi akraman, anasema mwanadamu, Mola wangu amenikirimu. Wa kwanza. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana, na pale ambapo atampa mtihani vile vile akamkadiria riziki yake, akamkunjia ni kidogo, akamkunjulia yote, faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana, anasema mwanadamu huyu huyu, Mola wangu amenisahau, amenidharau, ahanan, amenidogosha, amenidhalilisha. Huyu huyu alivyokunjuliwa akasema rabbi akrama, alivyokunjiwa kidogo akasema rabbi ahanan. Huyu wa kwanza alisema rabbi akraman, alitarajia kwamba labda kule kumtii kwake au kujiegemeza kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio imekuwa sababu ya yeye kukunjuliwa. Na huyu mwingine alisema rabbi ahanan, labda anahisi kwa kule kufanya kwake kuwa mbali na Allah na nini ndio kumefanya Mola wake amkunjie. Ni mambo ambayo kukunjuliwa au kukisiwa riziki sio mambo ambayo yanafungamana na mwanadamu mwenyewe au yanafungamana na kwamba huyu kamtii Allah sana, huyu kamwasi sana. Kwa hiyo kukunjuliwa na kukunjiwa yote mawili Allah kaita ibtila. Ibtila yani mtihani, na imetumika neno ibtila ambalo linatokana na neno albala. Balaun. Bala tunajua kwa Kiswahili balaa ni kitu kidogo mtihani ndani yake. Ukisema balaa, hakusema imtahanahu au ikhtabarahu, amemtahini, ibtalahu, kwa maana hiyo kumtahini, lakini mtihani mzito. Aliyekunjuliwa mtihani mzito, aliyekunjiwa mtihani mzito. Kwa hiyo kukunjuliwa na kutokunjuliwa hayafungamani na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba aliyemtii ndo anakunjuliwa na aliyekuwa hamtii na anakunjiwa. Kalla Sivyo kwamba idha akramahu wa na'amahu yaqulu rabbi akraman wa idha qadara alayhi rizqahu yaqulu rabbi ahanan. Kalla, hivyo sivyo, haifai kabisa. Wala si mwanadamu asijenge taswira hiyo kwamba labda aliyekunjuliwa kapendelewa na aliyekunjiwa aliyekisiwa huyu kaonewa. Hakuna kupendelewa wala kuonewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wamewekwa kwenye mizani ya uadilifu. Aliyekunjuliwa Allah subhanahu wa ta'ala kamjua kama mtihani huu kwake yeye anauweza akafaulu, na yule aliyekunjiwa inawezekana kwake yeye kukunjiwa ikawa ni kheri, kwa sababu angekunjuliwa angeenda njia iliyokuwa sio. Kwa hiyo aliyepewa Allah akampa kwa hikma zake na kwa uadilifu wake, na aliyemkunjia Allah akamkunjia kwa uadilifu wake na kwa hikma zake. Na hivyo hapo pia ikumbukwe hivyo, sio kwamba ni mali tu. Akasema akramahu wa naamahu, amemkirimu na akamneemesha neema nyingi tofauti tofauti. Sifahamiki kwamba labda kukunjuliwa mali tu akapewa utajiri. Anaweza kuwa alipewa elimu, mwingine hakupewa elimu, na tofautiana. Aliyepewa sio kama akapendelewa, na aliyekuwa hakupewa sio kwamba kaonewa. Aliyosema hiyo mali sawa, pia alikuwa kapewa pia si hakupendelewa, na aliyekuwa hakupewa hakuonewa. Na neema nyingine, na amahu, neema nyingi alizomneemesha. Kwa hiyo kwenye kukunjuliwa na kukisiwa hakuna nadharia ya kwamba kupendelewa na kuonewa. Yote ni ibtila, mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Tatizo sio kupendelewa au kuonewa. Tatizo liko mbali na hayo mambo yote hayo. La tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Mwanadamu panaposema nimeonewa au fulani kapendelewa, ni kwa sababu hizi sababu zilizotajwa hapa. Kinyume nyume, imeanzwa yani kubwa imewekwa mwisho, asili imewekwa mwisho, alafu tawi limewekwa mwanzo. Bal la tukrimuna al-yatim, hamwakirimu mayatima. Na siku zote tunasema kumkirimu yatima hakuhitaji mali, utajiri. Unaweza kumkirimu kwa maneno mazuri tu, kwa kukaa naye vizuri tu, kumkirimu. Wala tahaduna ala ta'amil miskin, stadi ya juu kidogo. Wala hamhimizani juu ya chakula cha maskini, wana anazuia. Watakuluna turatha akla lamma, na mnakula mali za kurithi aklan lamma, mlo wa kupapia. Aklan lamma, mlo wa kupapia, sio kidogo tu, kwa kupapia. Kwa sababu mali za mirathi wakati mwingine mwanadamu kapewa ruhusa ya kutumia, kapewa, lakini kuna hudud, mipaka, lakini anachukua zaidi. Akla lamma. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali hubban jamma, mapenzi yaliyokuwa hayana mfano, hayana kikomo. Haya mambo haya, kupenda mali huku ndipo kunakomfanya ale mirathi. Akila mirathi anasahau hata yule yatima yule kumshughulikia. Mali ya yatima kaichukua. Kwa ukiangalia limetajwa tawi kwanza, alafu limerudishwa kwenye tatizo kuu. Tatizo kuu, tuhibuna almala hubban jamma. Hilo ndio tatizo kuu. Kupenda mali sana kuna kufanyia mpaka mirathi muile, tena kwa kupapia. Kula mirathi kuna kusaulisheni mpaka haki za maskini. Sio kupenda kwenu mali mpaka kula mirathi kwenu mpaka mali za mayatima. Mayatima mnawasahau, la tukrimuna alyatim. Hili ndio tatizo. Wala tahaduna ala ta'ami almiskin taakuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna almala hubban jamma. Kalla kalla, nayo pia imekuja hivyo hivyo kwa kukataza haya mnayoyafanya hampaswi kufanya.
Sivyo, sio njia nzuri kupenda mali, kula mirathi, kuwakirimu mayatima, si nzuri, kalla, sivyo hivyo mnavyofanya, sivyo. Idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam, pale itakapotwangwa, idha dukkatil ardu dakkan dakka, itakapotwangwa ardhi dakkan dakka, sijui tafsiri kwa Kiswahili, mtwango mtwango kwa mtwango Kutwanga ikatwangika, tafsiri nzuri. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, itakapotwangwa ardhi ikatwangika. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na akaja Mola wako na malaika saffan saffa, aliyakuwa amepanga safu gwaride gwaride. Na hapo kusema wajaa rabbuka ina maana kwamba mwenyewe wajaa au jaat quwwatu rabbik, zimekuja nguvu za Mola wako, sio kwamba labda mwenyewe kaja. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wamekuja wamepanga safu gwaride, kama zile sherehe tunazoona mfanya kikosi sijui cha nini, kikosi cha hichi, kikosi sijui cha miamvuli, sijui cha kutegua mabomu, sijui nini. Na hao wanakuja saffan safa, wapiga marungu, waburura kwa minyororo, sijui saffan safa, wanaobeba watu kupeleka peponi, wanaobeba kupeleka motoni, wanaomimina maji, wote vikosi vyote vimetimia hapo, saffan safa. Wajia yawmaidhin bijahannam, wajia yawmaidhin bijahannam. Watu tumerukiza. Wajia yawmaidhin bijahannam, na ikaletwa siku hiyo moto, ukaletwa moto. Wajia yawmaidhin bijahannam, ukahudhurishwa ule moto, nauona huo hapo. Yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo hapo yatadhakkaru al-insanu, anakumbuka mwanadamu yote yale yaliyokuwa kule, fi kabadihi fi sa'ihi, yote yale. Wa anna lahu dhikra, na imfae nini ukumbusho wake. Wa anna lahu dhikra, too late, hamna tena, hamfai. Atakumbuka mimi ilikuwa alikuja mtu akanambia kama hii haram, lakini nkala. Aliniambia yule kama hii dhulma haifai, nikadhulumu. Wa anna lahu dhikra, umfae nini kukumbuka kwake? Wana kwamba hakumfai kukumbuka kwake. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, atasema ya laiti ningetanguliza kwa ajili ya maisha yangu. Fasiri anasema li hayati, kule kujuta kwake kana kwamba vile maisha ya dunia aliyoishi kayatoa thamani, kwamba yale yalikuwa sio maisha yake, kule ilikuwa ni ucheza tu, haya ndiyo maisha. Ya laitani, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, anasema mwanadamu ya laitani, ya laiti mimi ningetanguliza li hayati. Qaddamtu kitu gani? Lazima itajwe utangulize nini, mema au nini, chochote. Qaddamtu li hayati, ndio maana haikutajwa mafuulu bihi, wema wowote. Qaddamtu, chochote kile ningekuwa nikipata na kitanguliza akhera, kutengeneza maisha yangu. Na ningekaa watu kwa wema, ningetoa maneno mazuri, ningeelekeza watu, ningesaidia watu, ningetoa. Qaddamtu li hayati, ningepeleka vyovyote nilivyokuwa navyo kwa ajili ya maisha yangu. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku hiyo haadhibu Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ahadun. Adhabu hiyo atakayotoa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna adhabu ambayo labda utaitasawar wewe katika akili yako, hizi adhabu za dunia, sijui kichura, sijui kunyongwa, sijui kupigwa mikwaju, sijui nini, zote hizo hazikaribiani kabisa. La yu'adhibu adhabahu ahad, haadhibu Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake yoyote, haadhibu yoyote adhabu anayoiadhibu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa imagine adhabu hiyo ni aina gani? Zote zishazitaja, vichura, sijui kupigwa waya, sijui kuning'inizwa kichwa chini miguu juu, kunyimwa chakula, zote hizo sizo, kwa sababu tushaadhibu sisi hapa duniani. Sasa kuna adhabu gani huko?
Tasawwar, fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala kifungo chake hakuna mtu yeyote anayeifunga kifungo hicho. Kifungo hicho kitakuwa namna gani? Allahu musta'an. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe nacho. Hivi vifungo tunavyoona katika ulimwengu sivyo, havipo kabisa. Yeye la yuthiqu wathaqahu ahad, huwezi hata kukimbia, huwezi, yani kifungo chake cha namna ya pekee. Sasa ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo kule tumeambiwa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Tulia, ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulia. Almutmainna ndio ile nafsi ambayo akili inaongoza matamanio na mwili. Akili hiyo inapata mwongozo huo kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio nafsun mutmainna iliyotulia. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa upo radhi na umeridhiwa. Radhiyatan mardhiya, upo radhi na umeridhia. Umeambiwa kule katika sura Ad-Duha, wala saufa yarda, na bila shaka yoyote ataridhia. Sasa rudi radhiyatan mardhiya. Kwa hiyo mwanadamu akienda kulipwa huko, analipwa hali ya kuwa kama alivyo hivi, nafsi hii kwa akili yake na matamanio yake na kiwiliwili chake, uhisi ile ladha, ile raha atakayoipata, hisia zako zitakuwepo na matamanio yako, utakachokitamani kinaletwa. Naishi vile vile nafsi ile ile, mwili, akili na matamanio yako na hisia. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi, ili uwe radiyatan mardiya, ingia katika waja wangu. Wepi hao? Ibadur Rahman. Tutarefusha sana tukiwataja. Ni wale ambao wanasimama katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Hao ndio ibadullah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomwabudu, wanafata amri zake na wanaacha makatazo yake. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Fadkhuli fi ibadi, tangu katika huu ulimwengu wa maisha. Na unapoambiwa irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, sio wakati wa mauti tu. Wakati wa mauti utaambiwa, lakini tangu sasa rudi, toka katika njia iliyokuwa mbaya hiyo unaokwenda, rudi kwa Mola wako radiyatan mardiya, hali ya kuwa umekinai kabisa, mimi narudi lillahi ta'ala. Kama mtu alikosea, anatakiwa atubu taubatan nasuha. Kutubu kwake taubatan nasuha ni sasa na kwamba irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, umeridhia kurudi kwa Allah na wewe umeridhiwa na Allah, umesamehewa hapa hapa ulimwenguni kabla kufika huko huko. Tena ukitoka roho yako Allah akitia tawfik, naambiwa hivyo hivyo, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi, hapa ulimwenguni ingia katika waja wa Allah wamwabudu wa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu hapa ulimwenguni na huko huko akhera. Fikiri imefahamika. Kwa leo tusimame hapa, muda umekuwa mrefu.